Gangana Info Channel. Subscribe now.
Kabisa. Bwana Misosi jina kubwa, enzi hizo nitoke vipi? Lakini bro, wakati ngoma inatoka kuna mashairi mengine ya wasanii wengine walitoa ngoma. Nataja taja majina tu kwenye mistari na alafu ngoma nini, mistari sio la vina, Afande Sele hivi. Haikuleta kwaro hivi kutokuelewana hivi.
Kwanza watu wengi wametafsiri tofauti. Mbali ya Afande kwamba mimi ni mshikaji wangu Afande Sele, lakini pia hakuniongelea mimi. Hakuniongelea mimi kabisa. Wewe nitoke ni tunzi moja kubwa sana, hata wana mashairi malenga, useme haina vina wewe, si utaaibika rafiki yangu?
Kwani ngoma ya Jmo na kwa hiyo nataka alimzungumzia nani? FA na Jmo?
Hapana, hapana. Nadhani nahisi kwa sababu GK pia alitoaga nyimbo anataja majina, na GK unajua ni mtu wa style, hahitaji vina yule. Yule ana style, GK ana style, ana swags. Kwa hiyo yule style yake nadhani, lakini hili swali nahisi lingemfaa Afande. Muulize, lakini kwa sababu umeniattack mimi, iwe bwana nitoke.
Kwa sababu ngoma yako ilitaja majina mengi.
Ni sawa, lakini unaweza kusema haina vina ile mzee. Tathmini ya ndani, sitaki ulimbuke nataka za dukani. Hawa ni baadhi waliopanda hapa, huu ni upe wangu tu, nitoke namna gani? Yeah, brother.
Pe wangu.
Umeshaelewa? Sasa ukisema kwamba haina vina mzee utaaibika.
Kumbuka verse moja.
Kabisa, nafahamu zote.
Verse ya kwanza.
Misosi nitoke vipi nafaa tathmini ya ndani, sitaki ulimbuke nataka za dukani. Hawa ni baadhi waliopanda chati nchini, huu ni upe wangu tu, nitoke namna gani? Nasema upe wangu. Enzi zile Niga J alikuja na chemsha bongo, cheo kapanda Professor J ana make bingo.
Toke namna gani?
Misosi nitoke vipi sasa unitoke na dongo? Afande mkuki moyoni Morogoro umemwingia yule pale. Na Uswahilini Matola marehemu anamlilia.
Na mambo umemtaja.
Kesau toka Kenya, hivi ni wasanii nadhani wamekuja si kwa sana bali Bwana Misosi sana imba.
Utalii. Toke vipi?
Siku nyingi najiuliza Gangana TV masela wangu wote mpate kunielewa.
Toke vipi? Toke vipi?
Haina vina.
Kimya sana, kimya sana, muda mrefu sana, kimya sana Misosi, kimya sana yani.
Ni kweli, ni kweli.
Alafu ghafla umekuja Mazogo, si ndio?
Mazogo, kelele huko mtaani, mazogo kweli kweli ama.
Na watu wameongea pale kati bwana, inasemekana umeshindwa hata kulipa kodi.
Ndio hayo mazogo nayoongelea.
Moja kati ya vitu hiyo ni kweli kabisa, ilitokea hiyo story hiyo.
Naongea unajua msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo tunawakilisha jamii kiujumla, sio kioo cha saluni. Kwa hiyo mwisho wa siku nimeongea kwa ujumla wasanii wengi. Mtu akiwa hajatoa nyimbo, watu wanahisi labda kapotea, kaishiwa, labda hana fikra tena za utunzi. Wakati sio kweli, unakuta watu wanapiga plan B mtaani, maisha mengine yanaendelea. Kama mheshimiwa wetu JPM ameshakwambia Pombe Magufuli rais wetu hapa kazi tu. Kwa hiyo watu wanapambana. Kwa hiyo unapokuwa mwingine umsikii, mfano mimi najisemea kwangu mimi kama Bwana Misosi, unisikii, napambana na plan B zangu mtaani. Kwa hiyo yama una hata kiki media tukuhoji.
Bro, una kiki yani media moja.
Yaani umeelewa, lakini kwa sababu muziki umetawaliwa na kiki. Lakini mimi naambia sina kiki. Kiki yangu ni mziki mzuri. Kwa hiyo mimi naomba msapoti. Tukikaa kimya mnasema oh, wasanii wale wameishiwa, wasanii hawatoi ngoma, lakini mwisho wa siku ngoma ndio hiyo hapo. Ngoma kali.
Kwa nini wewe ulikaa kimya?
Mi plan B brother, mi I'm electrician. Mi ni mtaalamu wa masuala ya umeme.
La msingi Misosi, kwa nini ulikaa kimya?
Kimya brother, tuna mambo mengi ya kufanya kama rais wetu Pombe Magufuli amesema hapa kazi. Kwa hiyo tunafanya kazi na kazi inategemea mradi iwe halali tu. Na mimi Bwana Misosi ni mtu mmoja ambaye anafuata itikadi za mheshimiwa kupiga kazi. Kwa hiyo unapokuwa unisikii kwenye muziki, msidhanie kwamba labda tumeishiwa mashairi au tuna nini, kwa sababu vijana leo wamewazoesha kutoa back to back. Tutaenda wanavyotaka kwa sababu ndio dunia inavyokimbia. Hata nyie media mmeswitch analog to digital. Kwa hiyo mambo mengi yanakuja kupitia Bwana Misosi, na mnavyokuwa mnisikii na plan B zangu mtaani.
Wewe plan B ni nini?
Mimi kitaaluma mimi ni mtaalamu wa masuala ya umeme. Kwa hiyo unapokuwa unisikii sometime niko napiga mishe zangu mtaani, nimejiajiri na kampuni yangu ambayo inadili na masuala ya umeme. Yep.
Lakini watu wanaumia Misosi, sawa wanafanya mambo mengine, maana mziki ndio ulikuwa umeacha ama ilikuwa ni nini? Kwa nini umeshindwa kuendeleza na huku ukafanya kazi nyingine hata miezi mitatu minne ngoma?
Hilo ni swali zuri sana. Nilikuwa nimepanga mashambulizi yangu yote, ilikuwa ni mwaka jana mwishoni. Lakini plani hazikukaa sawa. Mwaka huu mwanzoni nikawa nimeplani, lakini pia nikaona mambo yakaingia mwezi mtukufu, nikaacha pale kidogo tupate dua na mambo mengine Mungu aweze kubariki. Kwa hiyo hapo mambo mengi yameenda. Muda mwafaka nimeona ni mwezi huu hapa nianze kudondosha ngoma. Na ukimya huo wote nilikuwa naingia studio.
Na hata pia napata mialiko ya show brother. Show yangu ya mwisho nimefanya Merelani mwezi tu uliopita. Sasa jiulize, watu bado wanani-invite na naingia studio na ngoma takriban 16 mpya. Nilikuwa silali brother. Na video mbili ndani mpya. Bwana Misosi featuring Beka Flavour Mazogo ni ngoma mpya. Naomba tu watu wa support, lakini nitatoa back to back. Mwezi unaofuata nadondosha ngoma jingine na video. Si madude yote nayo ndani.
Ile ilikuwa ukiacha bali kufanya kazi nyingine, lakini upande wa muziki ulikuwa unajipanga yani, ama ulikuwa umepumzika tu mwenyewe?
Na sijapumzika hata kidogo, ndo ngoma 16 brother, jiulize hayo maisha.
Ile zilikuwa zitoki.
Ndio hiyo plan nilikuwa nimepanga tu kwamba mwakani mwezi wa kwanza nitaachia ngoma. Kuna mambo kidogo yakaingilia family matter na kampuni yangu kiujumla, nikajaribu kuyaweka sawa, lakini huu nimeona ndio muda mwafaka. Kwa hiyo mashabiki wangu na mashabiki wote wanao support Bongo Flava, wamsupport Bwana Misosi karejea, yani ni back to back, niamini mimi sitoweka gap tena ya kabisa.
Bwana Misosi, labda kwa sababu jina nasema lisemekana kwa sababu ya kula skuli, story kama hizo zilitokea, ulikuwa unakula sana shule, si ndio?
Hapana, hapana, hapana.
Ama ilikuwa ni nini?
Ilikuwa birthday yangu, siku ya kuzaliwa kwangu, nilikuwa nimeweka kibubu ndani nikakivunja, nikachukua hela nikaenda nazo skuli, nikanunulia watu sana chips dume. Watoto wa Uswahilini tunasema chips dume ni miogo ya kukaanga na ice cream, nikaingiza klasi. Mwalimu alivyoingia wa chemistry akauliza vipi, mwalimu akagoma kufundisha, akamuita headmaster ambaye ndio mmiliki wa shule. Na mimi nilikuwa ni footballer mzuri sana wa timu ya shule.
Aligoma kwa sababu gani ya watu walikuwa wanakula?
Wameingiza chakula darasani, au sio bwana? Kwa nini mnaingiza chakula? Headmaster alipofika akauliza vipi? Kwa sababu nilikuwa nafahamika shule kama ni footballer na nilikuwa na jina kubwa kupitia pia mpira mbali ya muziki. Akaniambia bwana, wewe kwa nini umefanya hivi? Nikamwambia bwana, nisingewapata hawa watu wote kwa pamoja. Lakini kuwapata kwangu kwa pamoja ni humu darasani. Ndio maana nikaingiza chakula. Akaniambia usirudie tena. Simameni wote mwimbieni wimbo wa happy birthday. Nikaimbiwa. Hapo hapo akaniambia kuanzia leo nakuita Mr. Food. Muhindi ujue mmiliki wa shule Poverty Line Tanga. Anaitwa Chodri. Kwa hiyo alivyoniita Mr. Food, mimi nika translate tu kwa Kiswahili Mr. Misosi, Bwana Misosi. Na uhakika wewe hakuna mtu ambaye hapendi msosi.
Kuna picha moja umekaa hivi, nafikiri nitakuwa niko nayo. Hebu ngoja niangalie kwenye simu yangu. Sikutaka kuizungumzia hapa kwa sababu nilikuwa na picha.
Lakini sasa hivi msosi. Ukichukia basi huwezi kuna nini? Yeah man.
Mr. Food.
Mr. Food, Mr.
Kuna picha fulani hivi, ngoja kwanza, ngoja kwa picha fulani hivi.
Misosi, Bwana Misosi.
Picha fulani hivi ulikuwa umekaa umeweka pozi hii hapa. Kuna wana hii hapo ulikuwa na wana kitaa, ulikuwa unaongea, nafikiri ulikuwa unapiga nao story kadhaa kadhaa.
Yes man.
Lakini ukajipiga aka mbwa mwitu. Hii nayo imekuwaje mbwa mwitu?
Hii ni AK yangu mpya, watu wengi hawajui. Bwana Misosi, sauti ya ghetto, sauti ya mtaa, hatuko matangani msibani wala tumalize 40, toka Tanga kunani mpaka Dizi mtauni kuzisaka chapaa. Bwana Misosi AK mbwa mwitu. Mbwa mwitu brother, wanasema mfalme wa msitu ni simba, lakini mbwa mwitu anapotokea simba anapanda mti. Ushanielewa manangu? Mbwa mwitu ni mnyama mmoja mdogo, lakini anafanya ana nguvu na anafanya matukio makubwa. Mwisho wa siku naweza nikasema mimi hili jina nilipewa nikiwa show Kahama. Kama miaka kadhaa imepita, ni muda mrefu nilikuwa sijaamua kulitumia. Mashabiki wakaniambia wewe jamaa unavyoshambulia jukwaa kama mbwa mwitu anavyokuwa katika window. Kwa hiyo nikaamua kulitumia mimi. Yes man. Na ni AK nzuri kwa sababu mbwa mwitu, nenda kaangalia documentary ya wanyama utajua mbwa mwitu anafanya nini.
Na huyu mwana hapa, wale wapenzi wa kibao kata nini?
Yes man.
Wewe unaingia kwa kibao kata, mambo ya Baikoko.
Kivurande ni mdogo wetu na nadhani unafahamu mimi ni mtu mmoja ambaye nilitangaza sana nyimbo ya ngoma ya Baikoko Tanga. Nadhani ilikuwepo toka enzi za mababu zetu, lakini ni msanii ambaye niliipa platform kubwa katika media kiujumla. Na Baikoko ikawa ngoma kubwa sana. Na pia niliweza kuthubutu mbali na kuitangaza Tanga, niliweza kuthubutu pia kuimba, kuiongelea katika nyimbo yangu ya Mabinti wa Kitanga.
Wewe unaingia sometime kwenye Baikoko.
Sana. Sasa babu, si ndio ngoma za asili hizi? Ngoma zetu za asili. Au nyewe
Unapenda kuangalia, unapenda kucheza?
umetekwa na umagharibi?
Sawa, kwa unapenda kuangalia, unapenda kucheza.
Babu, tunakata hadi viuno kama kawaida.
Bwana, kuna posti fulani uliposti, timu Misosi tutakuwepo kwenye show ya King Kiba funga mwaka.
Yes man.
Na kipindi kile ndo kulikuwa na upinzani mkubwa sana. King Kiba, watu wa Kiba na WCB. Haikukuletea shida kwamba hao jamaa labda kukutukana ama kugawa watu, kwa sababu Fid Q alitoa ngoma ya fresh yalimkuta ya kumkuta?
Ngoja nikwambie, mziki wetu hautakiwi kuwa na matabaka, sio ya wasanii wa zamani au wasanii wa leo, hautakiwi mziki wetu uwe hivyo. Na mziki wetu tusianze kuwagawa watu. Sio ya matimu timu, yawepo matimu, lakini hizi timu ziwepo, lakini ziwe na manufaa. Usianze kuniattack mimi kwa ajili ya kufanya na mtu fulani. Alafu hizi bifu za msanii mmoja au msanii mwingine haziingiliani kabisa. Mimi sitakiwi kuingiliana.
Au mtu fulani ana ugomvi na media fulani. Mimi sitakiwi kuingia huko brother. Mimi ni msanii, ni mfanya biashara, nafanya biashara yangu ya muziki. Sitakiwi kuwa na matabaka. That's why ndio maana ukiniona nashukuru Mungu sina skendo zaidi ya miaka 10 na kitu nakimbilia 20 kwenye sanaa, niko poa na nashukuru. Yeah.
Tumeona hiyo pamoja na kuwa hivyo, lakini wale washikaji ambao labda pengine walisema watakuchunia, Mondi alionekana studio akicheza ngoma yako Nitoke Vipi, Diamond alikuwa studio akicheza na repost ile, lakini Harmonize vile vile ni shabiki yako. Hivi kwa mfano asingekuwa shabiki yako Harmonize, ungechukua hatua gani baada ya kusample beat yake kwenye ngoma yake ya Never Give Up na ngoma yako ile ya Mabinti wa Kitaa?
Naamini Harmonize ni mtu msikivu kwanza. Na ana nidhamu pia. Sidhani kama anaweza kukurupuka akafanya hivyo. Alafu pia uongozi wao uko vizuri nahisi, kwa sababu yani wako kwenye management ambayo inajielewa. Sidhani kama lingeenda hilo. Na hata kama lingeenda hilo, sisi ni binadamu brother, dunia mapito, tunapita hapa mzee. Wameshapita mahayati wangapi wazito. Sasa wewe ni nani Gangana na Bwana Misosi? Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuishi kwa hofu ya Mungu. Kweli watu hawatakiwi kwenda kuvuka mipaka. Nasema utakuwa unaharibu haki yangu kiujumla, kwa sababu na mimi pale nyimbo imenifanyia mengi, lakini mwisho wa siku ukionyesha respect tu kwangu mimi inatosha kuliko chochote. Yes man. Na ndio alichokifanya Harmonize. Yeah, kaonyesha respect.
Bro, mimi nataka kufanya hivi hivi, na inasemekana kwamba nyinyi mnataka kutoa ngoma moja.
Kaonyesha respect ya anything can happen. Mimi nasema watu wasubiri tu surprise, mshangao tunasema kwa Kiswahili, na mambo mazuri makubwa ya
Shangao na wewe wakiuchila na wewe na Harmonize ama
lolote linatokea, si njia moja kiuchila mwanangu bonde pale kati. Lolote linatokea brother. Kikubwa ni mziki mzuri. Tunahitaji mziki mzuri na mashabiki wetu wanataka mziki mzuri brother. Mimi naamini mashabiki wanataka mziki kuliko kiki. Na mimi ndo ninachokifanya. Yes man.
wewe ni msanii ambaye uliwahi kupata tuzo kutoka kwa msanii. Tuzo yako ulipewa na msanii wa nje, msanii mkubwa sana Sean Kingston. Ngoma ya Mungu Uko Bize, na ile ilikuwa ni ngoma bora ya raga.
Best Raga Song of the Year, wimbo bora wa raga wa mwaka. Best Raga Song of the Year.
Tukafahamu pale labda Misosi ndio atakuwa gea, amepigwa teke, zitoke collab na watu wa nje, Sean Kingston nini. Lakini baada ya kupewa tuzo Misosi akapotea.
Yes man, naweza nikasema hivyo nilipotea kwa sababu pia tuseme Mungu alimpenda kakaangu ambaye alikuwa ndo meneja wangu man.com, Mungu amlaze mahali pema peponi, Emmanuel Rushau, na alikuwa akitoka yeye ndo mimi. Kwa hiyo alivyofariki mimi niliyumba sana, sijui unanielewa, na ilifikia kipindi hata nilitaka kuacha muziki kwa sababu yeye ndo alikuwa yani yeye ndo alikuwa anasimamia mambo yangu mengi. Kwa hiyo hata hapa katikati nakubali kweli nimeyumba kwa sababu nilikuwa sitaki hata kutoa nyimbo. Hiyo ndio ilikuwa shida yangu kubwa. Shida sio kwamba kurekodi, nilikuwa sitaki kuingia studio wala nilikuwa sitaki kutoa nyimbo. Lakini baada ya watu hata wakubwa wadau wa media, wengine hata kwenye media house zikiwemo hata TBC pia, wadau wengi walikuwa wananiambia, bwana Misosi vipi? Mbona kimya, rudi bwana, wewe una kipaji, almasi mchangani. Kwa hiyo baada ya watu kunipa moyo na hilo gap la msiba nikajikuta kwamba nasema tunasema tumuombee au sio aliyetangulia, na sisi ndio njia yetu.
Wewe ulishindwa kuongea na Sean Kingston mtu wa dude.
Ndio maana nakwambia ndio kipindi kile kile Sean Kingston amekuja ndio matatizo yalitokea hayo. Na brother alikuwa anafanya follow up ya mambo mengi sana. Labda naweza nikasema kuna watu pia wa West Africa alikuwa anafanya nao mazungumzo ambao wanafanya muziki ya Kiafrika, sitaki kuwataja. Tulikuwa tufanye, ilikuwa ni collab kubwa tulikuwa tunafanya, mbali na hizi collab za kawaida za Kenya, Uganda ambazo nilifungua njia kwa wasanii wengine. Yes man. Yeah man.
Okay. Hii ngoma yako MAZOGO umerekodi muda gani nyuma? Ama ni ya hivi ya miezi miwili mitatu?
Mazogo haina muda mrefu sana. MAZOGO mpaka nimeachia na miezi toka tumerekodi ni kama miezi takriban nakimbia mitatu sasa au miwili. Yeah. Na kilichochelewesha ilikuwa ni video. Jamaa alikuwa anafanya, tulikuwa tunafanya video kwa utaratibu. Alikuwa na bado alikuwa anakumbuka Eddie ni director mkubwa sasa hivi na watu wanamkimbilia wengi. Kwa hiyo mwisho wa siku alikuwa ana play part kwa heshima tu kama kaka pia, kwamba sometime anatenga muda wake, mara unakuta kasafiri yuko Zanzibar, yuko Bagamoyo, mara kasafiri kidogo si yuko Nairobi. Kwa hiyo nilikuwa namsubiri, lakini tukamaliza kwa muda mwafaka. Mimi nadhani ni muda mwafaka. Jambo zuri lolote nataka subira brother.
Kwa nini ilikuwa Beka?
Beka ni msanii mkali, Beka Flavour. Hakuna mtu anayepinga na yuko very unique na anafanya muziki mmoja mkubwa sana. Na mimi ni mtu mmoja ambaye namkubali pia, na nakubali pia vijana wanaofanya muziki mzuri bila kutumia makiki makiki. Ingawa pia kama kiki zinakusaidia kwa upande wako ni sawa, naheshimu hilo pia. Lakini Beka naweza nikasema ni mtu ambaye amefanya vizuri sana kwenye ile nyimbo. Nilikuwa na mashaka kwamba Beka najua anafanya, lakini katika ule mdundo atapita vipi?
Peter, umegusa kidogo kwanza kwenye verse yenyewe kasaidia pale.
Lakini kaua. Yani kaua vibaya sana.
Yaani utamu pale mwanzo ule pale.
Ndio maana ushirikiano. Ndio maana ushirikiano.
Unapoanza Beka kapiga bridge fulani ya ukamaliza sio.
Kaua. Mazogo ni ngoma kali.
Nikiangalia kwenye YouTube yako watu wanaona bwana Misosi nafasi yako ipo karibu sana, watu bado wamekuona wanakufeel.
Yeah.
Unaona kwamba heshima yako wewe ni msanii mkubwa sana.
Sana. Sasa hiyo nashukuru Mungu na waahidi mashabiki sitoangusha kiukweli. Hiyo na imenipa nguvu sana ngoma Mazogo kwa sababu imetoka ina wiki tu sasa. Wala ina muda. Na YouTube account mimi nilikuwa ni
Au na kwa sababu naona una ngoma ile tu, nyingine hata zako hujaweka.
lakini zilikuwa ni watu za kudandia dandia zile. Sasa nimefungua YouTube account yangu iko very active, content zangu zote. Watu waingie waandike Bwana Misosi watakuta pale, wa subscribe, wa like na wa comment pia watakutana na picha yangu mwenyewe Bwana Misosi pale.
Na vipi
Ile ndio YouTube account
una mpango gani kuweka zile ngoma zako nyingine kwenye account yako?
zote ndani ya wiki hili la kesho, Mungu akijali, wiki la kesho lote na ngoma zote zinadondoka. Ngoma hiti zote za Bwana Misosi za nyuma kuanzia wiki la kesho zinaanza kupanda katika YouTube yangu account. Watu wa subscribe tu, waandike Bwana Misosi YouTube.
Misosi tunawakilisha Tanga, wasanii wengi sana ni wa Tanga, lakini Watanga wengi imekuwa kama hakuna ushirikiano, wengi wanapotea ile kunyanyuana kwa sifa. Mna mpango gani kuhakikisha kwamba nyinyi wasanii wa Tanga naye mnakuwa kitu kimoja na final mambo na
Kuna kitu kinaitwa Tanga Kwanza, ni project ambayo kaianzisha Mkongwe Rua. Ni project kubwa sana na ni project ambayo itatufanya tuwe na wamoja Tanga. Siwezi kusema hatuna mashirikiano hivyo, ni maisha, mbio mbio zinakuwa nyingi. Huyu yuko huku, mimi niko huku. Zinakuwa mbio nyingi sana. Tofauti na ile kitambo labda ulikuwa unanikuta mimi niko na Matonya muda wote, hata kabla hajatoka nimemshika mkono na nikaweza kumuonyesha njia. Ni tofauti na hiyo. Sasa hivi imekuwa mapambano, maisha yanakwenda resi sana. Hata nyie media mme switch from analog to digital. Kwa hiyo mambo yanakimbia. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi naweza kusema hii project ya Tanga Kwanza ndio itatufanya sisi tuwe wamoja. Na hivi ninavyoongea na wewe, nguvu paka ya kutoa hili pini jipya Mazogo. Tanga hii, Tanga iko nyuma yangu, trust me. Media zote za Tanga ziko nyuma yangu.
Ile ni home kabisa, ile Tanga ki home kabisa, ama ulikwenda kusoma tu?
Au okay, naweza nikasema mimi Tanga ni nyumbani kwanza, kabisa nyumbani, lakini kiasili mimi ni mtu wa Kigoma. Lakini watu wengi ukiwaambia Bwana Misosi asili yake Kigoma ni ngumu kukuelewa.
Wewe ulizaliwa Tanga lakini.
That's why mimi nawakilisha Tanga. Yaani toka since day one.
Lakini ukiangalia uko nini ni Kigoma.
Asili, si unajua binadamu sisi, kuna mtu mwingine yuko yeye ni Chato asili yake kwa Mheshimiwa Magufuli, lakini yuko leo Dar es Salaam unamuona kama ni Mzaramo.
Unaenda Kigoma?
Brother, chaka zote nafahamu na blessing pia nazipata za kitaa, Kibondo, Kakonko, Kifura tayari. Wazee walikuwa machifu huko.
Sulu nini huko?
Kasulu pale jirani kwa mchizi wangu Linex Bisho.
Jamalile.
Ushanielewa? Kwa hiyo sisi ni familia moja. Kwa hiyo mwisho wa siku naongea mimi ni msanii ambaye naiwakilisha Tanzania. Natokea pande za kitaa Tanga, kama kawaida naiwakilisha Tanga na blessing bado zinatoka Kigoma za kutosha. Yeah man.
Misosi, shukran sana bro.
Yeah.
Shukran sana, tunashukuru sana.
One thing ambacho nataka mashabiki pia waweze kuwa pamoja na mimi, waingie kwenye mitandao ya kijamii. Instagram napatikana kabisa. Ukiandika Bwana Misosi _TZ Instagram, njoo ni follow. Twende sawa. YouTube vile vile bila kusahau Bwana Misosi, ukiandika tu subscribe, like, comment, bless.
Hivi Misosi rafiki yako wa karibu kabisa ambaye ukiacha mbali ni usanii, lakini ni rafiki yako ni nani?
Yes man. Ai bwana, mimi na watu wengi sana.
Ila ni msanii. Sababu unajua wasanii naweza kawa sio marafiki, ila kwa sababu tu wasanii nyie mna marafiki wengi washikaji kitaa tu nini.
Yes, ni kweli.
Rafiki yako ambaye ni msanii ni nani?
Ai bwana, mimi nahisi ni watu wengi sana kiukweli.
Mmoja wapo.
Ngumu sana kumtaja brother. Machizi ni wengi sana.
Hizi mmoja.
Niamini kwa sababu
Unajua picha nyingi naona upo na huyu mwana wa Baikoko, picha nyingi uko na Matonya. Nani sasa mshikaji wako karibu?
bwana, au labda nimebahatika, wamebahatika kupiga picha na superstar Bwana Misosi.
Wewe ni superstar sana zaidi yao.
Sasa wamebahatika kupiga na kaka yao star.
Sasa mbona ndo wao sana kwenye Insta?
Mimi ndio maana nasemaje, hao ni vijana wangu ambao tumebahatika kupiga picha, lakini kiukweli mimi na familia kubwa sana. Yaani familia ni kubwa mno. Wasanii wote mimi nilichokitengeneza.
Ambao unaweza ukamwambia furaha yako, shida yako.
Yes kabisa. Wapo watu wengi brother. Sana sana.
Ambao ni wasanii.
Hapana, wasanii baadhi sana.
Ndio mimi nilikuwa nataka hao wasanii.
Natoa mfano, wako wengi brother. Kuna watu wakina Suma G, kuna Daki Master, kuna Professor J. Nikianza kuwataja ni wengi sana brother, siwezi kuwamaliza. Kiukweli sisi aswaswa old school wote, sisi ni familia.
Marafiki.
Sasa mwisho wa siku tunatengeneza, atutengeneze matabaka wote. Hakuna msanii mdogo wa zamani wala mkubwa. Kama kawaida, ndio maana nakwambia Tanga mjini mbali kabla hujafika Pongwe. Sina umri wa Babu Njenje wala Kingiki, leo Gangana wananiita mkongwe. Jichunge, nipe mipango ya.
Hiyo ni ngoma mpya hiyo eh?
Mambo ya mkongwe haitakiwi. Yaani kuna moja nilikuwa naona umemind sana. Oh, mimi sio mkongwe. Mimi sio mkongwe.
Tunajimana fursa sasa sababu. Mimi nimezeeka Tanzania. Nina sura kama mjomba wako.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.